Muda ambao nilienda kufuatilia visa ni yani imekuwa muda mfupi sana, kumbe wameongeza.
Mm. Sawa sawa. Oh yes.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku sasa nilijiuliza kwa nini wasingeniambia mpaka wanasubiri nifanye kila kitu.
Mm.
Lakini yote kwa yote nafikiri ulikuwa ni bado mpango wa Mungu,
Mm. Mm. Ndio.
haujafikia wa mimi kwenda huko. Lakini pia nina safari za kwenda Marekani kama Mungu, sijasema kwamba ni mwezi gani, lakini nafikiri mwaka huu kama Mungu atapenda basi nitakuwa huko.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Mm. Oh yes. Muhimu sana na sisi tunakuombea sana katika hilo.
Amen.
Sawa. Wakati nakufahamu, nimekufahamu pia ukiwa kwenye upande wa production pale Kariakoo kuna studio ambayo umekuwa unafanya nao kazi. Inaitwaje ile?
Inaitwa Tyrano Music kwa Miga Tiger.
Ehe, ulikaa sana kwa muda mrefu pale, umefanya mambo mengi sana, umeandikia watu sana.
Sana sana.
Na upande wa pili pia umekuwa unawaandikia?
Wakati sijaokoka ndio nishaye kuandikia.
Ulishawahi kuwaandikia na kazi zikatoka? Eh?
Nikafanya vizuri, tuna mtaani zipo.
Amazing. Wakati nataka sasa, yani kubwa nataka kujua uandishi ulivyokuwa ukiandika kwa upande wa pili na huku kwenye upande wa gospel. Hebu nipe utofauti wake na hata kwenye masuala ya shekeli, wapi ambapo kumekuwa kuna energy sana?
Utofauti ukiwa unaandika nyimbo za duniani, maisha mfano Bongo Flava, kule unaandika kwa kutumia mizuka tu.
Yeah. Ehe.
Si tulikuwa tunaita mizuka. Yani tu inaweza ikapigwa biti hapo likakutia mzuka.
Sawa sawa.
Ukakuta mistari imeanza kushuka.
Ndio.
Lakini huku kwa gospel ni kwamba unaruhusu Roho Mtakatifu akutumie.
Mm.
Ndio tofauti uko hapo.
Mm. Sawa sawa.
Yaani unaimbia watu wasomi ambao wamesoma zaidi ya wewe na ambao wako rohoni zaidi ya wewe. Ili wakuelewe lazima Roho Mtakatifu asimame hapo.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Tofauti na ile tu ukisema baby baby naenda.
Mm. Eh.
Ila huku sasa unaweza ukasema Yesu mara 27, lakini kama Roho Mtakatifu hakuhusika katika utunzi basi wimbo unakuwa ni makelele tu.
Da. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo tofauti uko hapo.
Mm-mm. Okay.
Kwamba yani nina ile kujiandaa kwamba na sasa nataka nitunge wimbo, naanza kujioji kwanza, nina ukaribu gani kati ya mimi na Mungu?
Mm. Mm.
Tuna ukaribu gani?
Mm.
Kama naona siko vizuri, inatakiwa kwanza niingie kwenye toba ili niweze kupata nyimbo ambayo kweli itawagusa watu.
Ndio. Sawa sawa.
Ya, utofauti uko hapo.
Okay, na kwenye shekeli wapi kuna mzigo zaidi? Wapi ulikuwa unaingiza hela sana?
Kipindi kile kwa nilikuwa si chochote, ina maana unajua kote shekeli zipo, lakini sasa wewe ni nani unayetunga nyimbo?
Ehe. Eh, eh. Mm-mm.
Issue iko hapo.
Sawa sawa. Okay.
Kama bado ni omba omba, hata ukinunuliwa chips unatunga wimbo kwa sababu si unataka kula.
Eh. Ah. Kweli.
Lakini naweza kusema sasa kwenye gospel kuna hela kwa sababu sasa watu wanajua huyu ni komando wa Yesu. Kwa hiyo unapomtungia mtu wimbo anakuwa na picha kwamba anatungiwa na nani.
Sawa sawa. Oh yes.
Kwa hiyo kidogo ananipa hela nzuri ambayo namshukuru Mungu.
Wow, sasa tudondokee huku kwetu ambapo ndo upo sasa hivi kwa muda wote, na habari njema ni kwamba umefungua studio.
Ndio.
Yalikuwa ni mawazo toka ukiwa huko ama yamekuja wakati huu umefanikiwa kuwafungua studio?
Yaani hiyo ni ndoto yangu kabisa ya toka hata sijaja da.
Okay, yaani ukisema one day lazima niwe na studio yangu.
Ya, mimi ilifikia wakati nilikuwa naenda mapolini, naenda na radio hizi mbili.
Mm. Mbili, okay.
Ya, naenda na radio mbili, radio moja naweka cassette ile yenye beat.
Ndio. Ehe.
Na radio nyingine naweka cassette ile empty.
Ehe.
Kama unakumbuka zile. Alafu na play ya beat, alafu na play ya empty inakuwa inachukua sauti, naanza kurekodi.
Nazikumbuka. Ehe. Ya empty. Eh. Da, tayari sana.
Kwa hiyo niwe kufikia hatua hiyo na baadaye sasa kujisikiza ule wimbo na mwisho wa siku nasikia ndani ya wimbo kuna sauti za ndege, kwa sababu sikuwa mapolini.
Mm. Mm, da. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto.
Oh yes.
Ilikuwa ni ndoto, lakini sasa itatimia lini?
Amazing.
Au sasa ilikuwa ni mpango wa Mungu sasa.
Mm. Okay.
Ilikuwa sijui itatimia lini.
Sawa.
Yeah.
Sasa tuna Commando Music ambayo ina muda gani mpaka hivi sasa?
Yeah, tuna Commando Music. Kwanza imeanza kazi rasmi jana.
Jana. Okay.
Jana ndio imeanza kazi rasmi kwa sababu siku ambayo nimeizindua nilipata safari kwanza ya huduma huko Tabora.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ilibidi kwanza nirudi ndo nianze kazi.
Ndio ndio. Mm.
Kwa hiyo jana ndo nimeanza kazi na nimeanza na kazi tatu.
Okay. Oh yes.
Shukuru Mungu.
Amazing.
Wasanii watatu nimeanza kuwarekodia jana, nimepigia beat na kuna wawili wamerekodi na leo tunaendelea.
Mm. Mm.
Kifupi ni kwamba Commando Music ndo imeanza rasmi kufanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi niwepo au nisipokuwepo bado kazi zitaendelea.
Mm. Nilikuwa kuna wakati naongea na mwimbaji anaitwa Johnson Lusambo, akanambia kuna tofauti ya kuwa na studio.